Yamekuwa. Ona yale Bwana amefanya. Ona yale Bwana amefanya. Ona yale Bwana amefanya. Yale tulingoja yamekuwa. Ona yale Bwana amefanya. Roho yangu msifu Bwana, moyo wangu imbia Bwana. Yale tulingoja yamekuwa. Ona yale Bwana amefanya. Yale tulingoja yamekuwa. Ona yale Bwana amefanya. Yale tulingoja yamekuwa. Ona yale Bwana amefanya. Ona yale Bwana amefanya.
Naam, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Watu wa Mungu, rafiki yangu ambaye unanitazama sasa, nimeamka usiku mwingi kwa ajili ya maombi na nina ujumbe kwa ajili yako, mtu wa Mungu. Dunia inapita katika msukosuko na mtikisiko mkubwa wa kiuchumi kutokana na mabadiliko ya nchi mbalimbali, kwa maana ya vita zinazoendelea, lakini pia kwa janga kubwa ambalo limetokea, mimi naliita janga la kupanda kwa bei ya mafuta. Mafuta yamepanda katika nchi zote na taifa letu limeathirika kwa sababu na sisi ni sehemu ya dunia. Hakuna mwanadamu wa kumlaumu, lakini ona pia katika nchi yetu vifo vya ghafla, watu wanakufa, vijana wadogo, ajali zinawapata, mambo mengi yanatokea ambayo hayana majibu kwa wanadamu. Hakuna mwanadamu mwenye majibu. Haya mambo, watu wa Mungu, lazima tuyaendee kwenye maombi. Mimi tangu kuanza kwa haya mambo nimekuwa kila wakati nikifunga na kuomba na kuwahimiza watu wa Mungu tuweze kuomba. Ninakukaribisha sana mtoto wa Mungu, ninakuita. Wito huu ni wito mtakatifu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Inawezekana sio kawaida yako, inawezekana umekuwa unazembea, umekuwa una uvivu usioeleweka, lakini sasa ninakuita, njoo tukusanyike tuombe. Tumeandaa kongamano la maombi la kumaliza mwezi wa 5 na tutaendelea tena na maombi haya mpaka mwisho wa mwezi wa 6 na mwanzoni mwa mwezi wa 7, lakini tunaanza rasmi Jumatatu ya tarehe 25, itaenda mpaka tarehe 30 siku ya Jumamosi, na kila siku tutakuwa tukikabili hekalu la Mungu na kumuomba Mungu kwa maombi na kwa sadaka. Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kufunga na kuomba na haja zenu zijulikane mbele za Mungu. Daudi akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Haya ndiyo majira ya sisi watoto wa Mungu kuipandia Yerusalemu yetu, makao makuu ya nchi, jijini Dodoma, kwa ajili ya maombi, kumtafuta Mungu kwa upya, kwenda mbele za Mungu kwa upya, kumsihi Mungu aingilie kati maisha yetu. Watoto wa Mungu, ninakuomba sana, kama unanifuatilia na umepata clip hii, kwanza share kwa watu wengine hizi taarifa, lakini jipange Jumatatu saa 10 kamili jioni, Pale ukumbi wa Safina jijini, katikati ya jiji la Dodoma. Wewe ulioko Dodoma, please please, ni mfanyakazi wa serikali, ni mfanyabiashara, ni mfanyakazi wa private sector, ni mama wa nyumbani, baba wa nyumbani, mama ntilie, baba ntilie, ni mfugaji, ni mkulima, ni mjenzi, ni machinga, yoyote ambaye unanisikiliza, tafadhali ninakualika, njoo tuombe. Maombi makao makuu ya nchi yamebeba kitu kikubwa. Haya maombi sio ya dini, sio maombi ya dhehebu fulani, ni maombi ya watu wote ambao wanataka kumwamini Mungu kubadilisha maisha yetu katika majira haya magumu katika dunia, waje waombe. Karibu sana mtu wa Mungu. Tarehe 25 ya mwezi huu wa 5 ni Jumatatu ijayo mpaka tarehe 30. Haya ni maombi ya awamu ya kwanza, alafu tutaendelea tena na maombi mengine ya mwezi mzima wa 6 kwa ajili ya kuhakikisha tunamkamata Mungu mpaka tutamng'ang'ania Mungu mpaka atupe majibu yetu. Kumbuka, lolote linalowapata wengine linaweza likakupata na wewe. Ikiwa watu wengine wamepatwa na misiba ya ghafla, vifo vya ghafla, watoto wadogo wanakatika kwa ajali, wanakufa kwa magonjwa na maradhi. Ikiwa watu wanapita hali ngumu ya uchumi, usijifariji kwa kiwango kidogo ulichonacho. Twende tukaombe. Mungu amekupa ujumbe huu wa Roho Mtakatifu, uchukue, wakusanye watu Jumatatu saa 10 jioni. Karibu, tutaanza saa 10 mpaka saa 1 usiku tutakuwa tumemaliza, tuweze kurudi majumbani. Tutaendelea hivyo mpaka Mungu atakapoifanya imara Yerusalemu ya Tanzania. Tukusanyike katika maombi haya, na wale ambao mko mikoani, ninawakaribisha mjiunge pamoja nasi kwa njia ya ESTV, Emanuel Shemdoe TV kwenye YouTube channel yetu. Tutakuwa tukiwa live hapo ili wote tuombe kutokea makao makuu ya nchi katika majira haya. Biblia inasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Ni wakati ambao tunahitaji kupata msaada kutoka kwa Mungu. Twende tukaombe. Tarehe 25 tunaanza maombi haya jijini Dodoma katika ukumbi wa Safina House. Mungu wangu akubariki sana. Karibu. Na mimi nimeanza kuomba muda mrefu, ninaendelea kukuombea na naamini tutakutana pamoja. Nitafurahi kukutana pamoja na wewe. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu tumuombe Mungu. Amen.
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Sina mwingine. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Mwambie kwa kinywa chako, natamani, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Mwambie tena mahali ulipo, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu. Takatifu ni wewe, nikuabudu. Mwambie tena kwa sauti ya imani, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu. Takatifu, unaweza ongeza sauti yako, mwambie natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Hey,
Kuone ni uone uso wako usiku huu wa leo, na nitakapouona uso wako nitakuabudu. Ni maneno ya wimbo mzuri wa Natamani Nikuone, wimbo ambao amewimba mtumishi wa Mungu na mtendakazi pamoja nami Mwalimu Godian Newton, na naamini hata sasa anafuatilia kipindi hiki akiwa mjini Kahama katika semina ya Mwalimu Christopher Mwakasege inayoendelea kule Kahama. Ninamshukuru Mungu sana kwa kutupa tena siku hii njema ya baraka na amani kabisa. Watu wa Mungu, kama ambavyo wengi mmepata taarifa na ujumbe, niko mahali kwa ajili ya maombi maalum ya kujiweka wakfu na kutengeneza mambo mbalimbali katika wito ambao Mungu ameniita kuufanya. Na mshukuru Mungu kwamba leo amenipa kibali usiku huu niweze kuungana na wewe kwa muda wa lisali moja tuweze kuomba juu ya agenda ambayo amenipa kwa msisitizo mkubwa sana. Agenda ambayo Mungu amenipa kwa msisitizo mkubwa. Ilikuwa niahirishe kipindi hiki cha usiku wa maombi leo Jumatano, na moyo wangu ulikuwa kabisa hutaki, lakini baadaye nikashangaa kupata flow kubwa sana ya jambo hili. Ndipo nilipofanya kwa haraka na kuhimiza moyo wangu kwamba lazima tufanye jambo hili. Yamkini kuna mtu mmoja leo usiku huu kuna kitu utakipata kitakuwa msaada kwako. Pengine kuna watu ambao wangeweza kupata nafasi kama hii wasingekufa, wangeweza kupata nafasi hii wasingepotea, wasingekuwa walemavu leo, wasingepoteza kazi, wasingepoteza kazi, wasingepoteza watoto, wasingepoteza wenzi, wasingepoteza nafasi zao, wasingepata hasara kama wangepata maombi kama haya leo. Luck to you, furaha kwako. Na ninataka kusema ni bahati na neema tu ya bure ambayo Mungu amenipa mimi na wewe tuweze kuwa na agenda hii muhimu, agenda ya kutegua mitego ya adui. Na nikuombe, kwa sababu sitataka tutumie muda mrefu sana wa mazungumzo, bali muda mrefu uwe ni kwa ajili ya kuomba. Nikuombe basi mtoto wa Mungu, tunapoendelea hivi na unaponisikiliza, share linki hii kwa watu wengi, tuma kwa marafiki, tuma kwa jamaa wengi zaidi. Linki hii iweke pia kwenye status yako ili watu wengi watakaopita hapo waweze kupata linki hii. Mtoto wa Mungu, ni usiku wa maombi, ni saa ya kuomba. Najua mwingine unajiandaa kulala, mwingine uko kitandani, lakini bila shaka mwingine uko kazini na mwingine uko njiani kuelekea mahali ambako unaelekea. Wote katika wote, hebu tunyenyekeze mioyo yetu mbele za Mungu tuweze kupata nafasi ya kusikia hiki ambacho Mungu ametupa, kutegua mitego ya adui, kutegua mitego ya adui. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu kile cha Yeremia sura ya 5 mstari wa 26, nitaruka nitasoma mstari wa 29, alafu nitamaliza 30 na 31. Yeremia sura ya 5 mstari wa 26, alafu nitasoma mstari wa 29, nitasoma mpaka mstari wa 31. Biblia inasema hivi: maana katika watu wangu wameonekana watu waovu. Samahani, naomba kurudia tena. Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu, hutega mtego na kunasa watu. Mstari wa 29, je, nisiwalipize kwa mambo hayo? Asema Bwana, na nafsi yangu, je, nisijilipize kisasi juu ya taifa la namna hii? Angalia mstari wa 30 na wa 31. Mungu anazungumza lugha ngumu hapa, anasema hivi: jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? My God, my Lord. Ngoja nirudie tena, nianze mstari wa 26.
Naomba unisikilize kwa makini sana. Najua wengine mnataka tuanze kuomba, lakini nataka usikilize neno la Mungu litakalo lay foundation, litakaloweka msingi kwa ajili ya agenda hii nzito. Usiichukulie hii agenda kwamba ni agenda ndogo, ni agenda kubwa iliyokaa kwenye level ya mtu binafsi, level ya kanisa, level ya nchi na taifa kwa ujumla. Anasema maana katika watu wangu, yani watu wake Mungu, sisi wote ni watu wa Mungu, wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu. Hutega mtego na kunasa watu. Je, nisiwalipize kwa mambo hayo, asema Bwana, na nafsi yangu? Je, nisijilipize kisasi juu ya taifa la namna hii? Alafu angalia anachokisema, jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii Tanzania yangu, my Lord my God. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Pata nafasi ya kusoma hiyo mistari, itafakari kwa levo ya tafakari ya kitaifa. Panua mawazo yako, panua fikra zako, tafakari kwa upana na ukubwa juu ya maneno haya. Lakini sisi tusimame kwenye huu mstari wa 26 kwamba katika watu wa Mungu ambao ni watu walioko katikati yangu, watu walioko katikati yetu tunaoishi, katika hao watu kuna watu ambao wameonekana watu waovu. Mungu ameona watu waovu ambao huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu. Mungu akaniambia leo usiku huu, tegua mitego ya hao maadui. Tegua hiyo mitego ya hao maadui. Watu wa Mungu, watu walioko katikati yetu ni maadui wengi wanatuzunguka, na adui wanatumia mbinu ya mitego ili aweze kuwapata watu, kwa sababu hujui ni saa ngapi, hujui ni muda gani, hujui ni lini mitego itakuja kwako au tayari imeshategwa mbele yako. Nataka twende mbele za Mungu. Tuna kazi moja leo ya kutegua. Mungu anasema nisiwalipize kwa mambo hayo. Je, nisijilipize kisasi juu ya taifa la namna hii? Mungu ajilipize kisasi kwa kila watega mitego. Watega mitego wa mojawapo ni hawa wanaosemwa kwenye level ya kitaifa. Mungu anasema kwenye mstari wa 30, jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo. Huo ni mtego mkubwa wa kitaifa. Watu wanaingia, na Biblia inasema na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Utabiri wa uongo, watu wanapenda utabiri, watu wanapenda unabii, watu wanapenda kuambiwa ninaona, ninaona, ninaona. Watu wanapenda huo unabii mbaya. Mungu anawauliza, ninyi mtafanya hivyo mwisho wake? Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Mungu anawauliza watoto wa Mungu. Mimi nimekataa utabiri wa uongo. Mimi nimekataa watawala kwa msaada wao au makuhani. Nimekataa makuhani wanaotawala kwa msaada wa manabii wa uongo. Nimekataa kabisa. Na ninamuomba Mungu usiku wa leo, Mungu ajilipize kisasi juu ya watu hao wanaotutegea mitego. Huu ni mtego kwenye levo ya nchi. Sasa tutaangalia maeneo tofauti tofauti hapa ambayo mitego inaweza ikategwa. Mitego inaweza ikategwa. Na nitakuwa nikitaja hilo eneo, wewe utaomba pamoja na mimi. Tutakuwa tukiomba, na kazi yetu sisi ni kutegua mitego. Lakini kwanza tutaingia kwenye toba ya kitaifa. Toba ya kitaifa kwa maana ya levo ya kuanzia taifa mpaka mkoa, mpaka wilaya, mpaka kata, mpaka kanisa, mpaka familia, mpaka wewe mtu binafsi. Tutaingia kwenye toba. Kwa sababu mpaka mitego inategwa, mpaka inataka kutunasa, ni kwa sababu kuna mahali pamefanyika makosa.
Sisi kama makuhani wa zamu tutaingia kwenye toba na kumwambia Mungu arehemu, na kumwambia Mungu asamehe, na kumwambia Mungu arehemu, na kumwambia Mungu asamehe. Kama Mungu aishivyo, mitego ya adui haitatunasa. Sema pamoja na mimi, andika hapo, kama Mungu aishivyo, mitego ya adui haitaninasa. Andika hapo, kama Mungu aishivyo, mitego ya adui haitaninasa. Masoko poshandarabasaya. Sikia, angalia mitego, angalia aina ya mitego. Ngoja ni let me mention, ngoja tu niitaje kwa uchache mitego ambayo Roho Mtakatifu amenipa nikiwa kwenye faragha ya maombi. Niko mahali nimejifungia katika hali ya kawaida, nisingeweza kuja hewani, nisingeweza kuongea na wewe, lakini nimepata ruhusa ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya agenda hii muhimu sana ya kutegua mitego ya adui. Nimepata breakthrough. Moyo wangu umewekwa wakfu kwa ajili ya kazi hii leo. Na kila uliyepata nafasi ya kuingia kwenye kipindi hiki, uwe na uhakika kuna jambo kubwa Mungu amelikusudia kwa ajili yako na atalitimiza. Mtego wa kwanza ambao upo ni mitego ya ajali. Ajali za moto, ajali za magari, ajali za vyombo vya moto vingine, ili watu wapate ulemavu, watu wafe, watu wapoteze mali. Hiyo ni mitego ya ajali. Aina ya pili ni mitego ya njia ambazo unapita wewe, unazopita kwa miguu, unazopita kwa gari, unazopita kwa bodaboda, unazopita kwa bajaji. Mitego hii imewekwa kwenye njia unazopita. Aina ya tatu ya mitego ni mitego ya chakula, mitego ya vyakula na vinywaji. Angalia vyakula ambavyo unakula ofisini, angalia vyakula ambavyo unakula mtaani, angalia mahali ambapo mnanunua vyakula, mahali ambapo mnakwenda kunywa na marafiki zako vinywaji mbalimbali, haijalishi ni vinywaji baridi au vinywaji moto, lakini kuna mitego kwenye vyakula na vinywaji. Aina nyingine ya mitego ni mitego ofisini, kwenye kiti chako unachokalia ofisini, mahali ambapo unakaa kufanya kazi zako ofisini, kuna mitego ya adui. Mahali ambapo unafanyia biashara, mahali ambapo unafanyia biashara kwenye duka, kwenye mall, kwenye eneo lolote ambalo unafanyia biashara, kwenye ofisi yako kuna mitego. Kwenye kiti, Roho Mtakatifu aliniambia na nimeandika kabisa, kwenye kiti ofisini, kwenye kiti ofisini kuna mitego. Eneo lingine ambalo adui ameweka mitego ni mitego kwenye fedha. My, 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 my. My God, my Lord. Timotheo wa kwanza 6:10. Hali wakiitamani hiyo fedha wamefarakana na imani. Hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani. Hali wakiitamani wamefarakana na imani. Timotheo wa kwanza 6:10 anasema hivi, anasema maana shina moja la mabaya ya kila aina, mabaya mamojawapo ni mitego, ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma na maumivu mengi, na kujichoma na maumivu mengi, hali wakiitamani. Mitego iliyotegwa kwenye fedha. Jilinde na fedha inayokuja. Nyuma ya kila fedha kumebeba roho. Lakini eneo lingine la kutegua mitego, mitego kwenye documents, kwenye vitabu, kwenye mafaili. Karobo shandarabasika. Mitego kwenye documents. Ninamuona dada ambaye unanisikiliza hapa, ambaye unaingia na mafaili yameandikwa OC, yameandikwa vitu vya fedha, ni kama yanatakiwa kupitishwa mafaili, na adui zako wametega kwenye hayo mafaili. Na ninamuona mtu mmoja ambaye ofisini kwako unaletewa documents, lakini hiyo document utakapofungua itakuwa kabla hujasaini kuna mitego itapita kwenye hiyo document.
Na Roho Mtakatifu ananiambia achilia damu ya Yesu hapo. Ninaiachilia damu ya Yesu kwenye hizo files, ninaiachilia damu ya Yesu kwenye hizo barua unazozisoma, naiachilia damu ya Yesu kwenye faili za. Namuona mwingine unafungua kwenye kompyuta, unafungua kwenye mfumo unaitwa Nest. Ukifungua hiyo email, ukifungua tu zile document wakati unafanya approval, kuna mitego imewekwa pale. Inawezekana hiyo mitego sio ya physical mitego, lakini wakati unasoma unaweza usielewe ukaandika ambacho hukutakiwa kuandika kikawa mtego kwako kwenye hiyo document. Kama Mungu aishivyo, ninainyunyiza damu ya Yesu kwenye hiyo mitego. Ninainyunyiza damu ya Yesu kwenye hiyo mitego. Ninainyunyiza damu ya Yesu kwenye mfumo. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye government systems zote, mifumo ya email za serikali, mifumo ya ku-approve na kuandika vitu, na inyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye kila document utakazofungua, physical document na document ambazo ziko kwenye mfumo. Damu ya Yesu itangulie kukutetea. Lakini pia kuna mitego ya hospitali. Daktari wako uliowaamini, hospitali ulioiamini kwa njia ya matibabu ambayo unayaamini kwa sababu umemwamini daktari na umeiamini hospitali, na kwenye dawa ambazo utapewa, kuna mitego inayokwenda kuharibu kabisa afya yako. Mitego inayotegwa kwenye hospitali, kwa madaktari, kwenye matibabu na kwenye dawa. Masokoposhandarabasika. Roho Mtakatifu anasema tutakwenda kutegua hiyo mitego kwenye hospitali, kwa madaktari tena unaowaamini. Sio kosa lao, ni mitego imewekwa kwao. Wanachokiona sicho wanachokiandika. Dawa wanazokupa sizo kwa ajili ya msaada kwako, ni kwa ajili ya kukutesa zaidi. Naona mtu ambaye anakwenda kupewa dawa zinakwenda kuharibu figo zake. Unachomwa sindano inakwenda kuharibu figo. Kama Mungu aishivyo, na batilisha kwa damu ya Yesu Kristo, halitatokea kwako. Mitego kwenye kinywa chako. Biblia inasema mtu ametegwa kwa maneno ya kinywa chake. Mauti na uzima viko katika kinywa cha mtu. Kinywa cha mtu kimebeba matunda na mtu atakula matunda ya kinywa chake. Kama Mungu aishivyo, kinywa chako kiende kikatiwe moto. Kaa la moto kwenye kinywa chako. Kama Mungu aishivyo, kaa la moto kwenye kinywa chako kwa damu ya Yesu Kristo. Naona mwingine pia, eneo lingine ambalo mitego inaweza ikakaa kwenye mavazi, kwenye vipodozi, kwenye mavazi, kwenye vipodozi. Okay. Kwenye mavazi, kwenye vipodozi. Mavazi unayoyavaa, mavazi yanaweza kubeba roho, vipodozi vinaweza kubeba roho. Lakini eneo lingine ni mitego kwenye milango ya kuingia na kutoka, kwenye geti lako nyumbani. Naona mtu ambaye una dada wa kazi, na huyo dada wa kazi amepewa dawa, ameambiwa aweke upande wa kushoto na wa kulia wa geti, achimbe shimo aweke, ili kila unapoingia na kutoka awe amekukamata ufahamu. Lakini pia kuna mtu amepewa ushirikina na uchawi kama mtego, na umewekwa kwenye geti la ofisini kwenu. Mnapoingia kwenye hilo geti la kwanza na mnapoingia kwenye milango, kuna matamko yamewekwa kama mitego. Kama Mungu aishivyo, na agiza malaika wa Bwana apite kwenye hiyo milango na ategue hiyo mitego. Lakini wako watumishi ambao mnanisikiliza sasa, mitego imewekwa kwenye mic na mahali utakaposimama kwenye madhabahu. Mtego umewekwa kwenye mic. Kuna waimbaji, kuna waombaji, na kuna mtu uliwahi kuota ndoto mic inaanguka au umeshika mic huwezi kuongea. Damu ya Yesu inapita kwenda kutegua huo mtego kama Mungu aishivyo. Lakini kuna watu ambao mnaletewa watu kama mitego. Yaani mtu analetwa kama mtego. Unaweza ukaletewa mwanamke aliyebeba ugonjwa ili akuambukize, au mwanaume aliyebeba ugonjwa ili akuambukize, ni mfano tu. Lakini aliyebeba roho fulani ili ukikaa naye, ukishirikiana naye, ukizungumza naye, huyo mtu atakuwa amebeba mitego. Masoko boshanda rabasika rikandoro boshanda rabasaya. Kila mitego, kila watu wanaokuja kama mitego, Mungu awapangue mbele yako Mungu awapangue mbele yako kama Mungu aishivyo. Na mtu mmoja anayeamini hapa aseme amina. Kuna mitego pia ya kamba za kiroho, kamba za mikatale, kamba za kuzimu na mashimo ya kiroho. Lakini pia kuna watu mmewekewa mitego kwenye mlango wa ndoto. Ukilala ukiota hiyo ndoto tu inakuwa kama tanzi kwako na inakuondoa hiyo ndoto. Imewekwa kama mtego kwako. Acha Bwana wa majeshi aingilie kati sasa. Mtu wa Mungu unayenisikiliza hapa, nimekutajia maeneo mengi ya mitego na vingine wakati nataja nilikuwa naona. Nataka nikuambie mtoto wa Mungu, kama Mungu aishivyo usiku huu, acha Bwana aende akategue mitego yote ya mwovu shetani. Nyinyi watu ambao mnanifuatilia, watu wa Dodoma, Jumatatu tuna maombi yanaanza pale Safina House. Kuna vitu vizito Mungu anatusemesha kwa ajili yenu, na tutakuwa na maombi ya mwezi mzima wa 6 pale pale Safina House. Kuna vitu Mungu anataka kuvifanya. Mtego mmojawapo utakaotegewa ni kupata safari ya ghafla au kupata uzito. Usikubali hiyo mitego, usikubali hiyo mitego. Twende mbele za Mungu aliye hai kutegua mitego. Tuanze, kama umenifuatilia vizuri, tunaanza na toba mbele za Mungu. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mwema na Mungu mfalme, asante kwa rehema zako na fadhili zako. Asante kwa uaminifu wako na pendo lako. Kwako tunasogea kwa toba, toba kwa ajili ya unyenyekevu uliotupa. Baba yangu, turehemu na utusamehe. Mungu mfalme na mwaminifu, ninaomba rehema yako. Mungu mfalme na mwaminifu, ninaomba rehema yako. Mungu mfalme na mwaminifu, ninaomba rehema yako. Ninaomba toba mbele za uso wako katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninatubu kwa ajili ya mlango tulioufungua sisi wenyewe kwa ajili ya dhambi na makosa na uovu tulioufanya. Kila dhambi na makosa na uovu tulioufanya uliosababisha tukaingia kwenye mitego ya adui. Mungu, ninatubu mbele ya uso wako. Tulipopokea unabii wa uongo, tulipopokea maneno ya uongo, tulipofanya zinaa, tulipofanya ulevi, tulipofanya ukahaba, tulipofanya wizi, tuliposema uongo, ninaomba rehema yako katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, rehemu, samehe. Baba, rehemu, samehe. Kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu, ninaomba rehema yako. Kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu, ninaomba rehema na toba mbele ya uso wako katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatubu Mungu wa rehema kwa ajili ya nchi hii. Umesema jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada huo. Mbaya zaidi, watu wanapenda hayo mambo. Mungu, ninaomba rehema katika damu ya mwana kondoo. Samehe e Bwana kwa rehema zako. Samehe e Mungu kwa rehema zako. Samehe e Bwana kwa huruma zako. Rehemu Baba yangu katika damu ya Yesu Kristo. Wewe unayelala usilale, amka tuombe. Amka mtoto wa Mungu, ni usiku kweli, lakini amka tuombe. Amka, omba pamoja na mimi. Fanya toba mbele za Mungu. Mwambie Mungu rehemu, samehe. Vumilia kwa muda mchache mtoto wa Mungu, simama tuombe. Vumilia kwa muda mchache mtoto wa Mungu, simama tuombe. Rika kondorobo shanda. Hauwezi kujua maombi haya sahihi yanakwenda kukusaidia usipate hiyo ajali iliyoko mbele yako. Kama Mungu aishivyo katika damu ya Yesu Kristo. Ninaiendea mimi pamoja na malaika. Malaika tusaidieni, malaika tusaidieni, malaika wa Bwana tusaidieni. Tunawaamuru, maana nyinyi ni watumishi wetu. Tunawaamuru, nendeni pamoja na sisi. Kila tunapopataja piteni mkategue mitego. Kila tunapopaomba nendeni mkategue mitego. Ninategua mitego ya ajali, mitego ya ajali, mitego ya ajali barabarani, ajali barabarani, mitego iliyowekwa kwenye njia za kuingia na kutoka barabarani, kwenye njia kuu tunazosafiri, kwenye barabara, mitego kwenye ajali za treni, treni ya SGR iendayo Dodoma Dar es Salaam, Dodoma Dar es Salaam Morogoro. Ninatengua hiyo mitego katika damu ya mwana kondoo. Ninategua hiyo mitego katika damu ya mwana kondoo. Mitego ya ajali, ajali ya moto, ajali ya moto, Ajali ya moto kwenye nyumba, ajali ya moto kwenye nyumba nategua mitego. Ajali ya moto kwenye jengo la ofisi natengua mitego. Ajali ya moto barabarani, ajali ya moto mahali ambapo anafanya biashara yake, ajali ya moto natengua kwa damu ya mwana kondoo. Mitego iliyokuja kwa njia ya ajali, ajali zilizotengenezwa barabarani nazitegua kwa damu ya Yesu, nazitegua kwa damu ya Yesu, nazitegua kwa damu ya Yesu. Hazitaondoka na watu, hazitaacha ulemavu kwa watu, hazitaua watu, hazitaacha wagane na wajane. Magari yaliyotegewa mitego ili yaharibike, yapasuke tairi, kwa damu ya mwana kondoo. Rabusa kanda rabushata. Mitego ya ajali, mitego ya ajali haitawapata watoto wa Mungu. Mitego ya ajali nimeitegua. Malaika pita, endelea, nenda kila mahali, barabara zote ambazo tunatakiwa kupita, nyumba zetu zote ambazo tunaishi na ambazo tunazimiliki, mahoteli pamoja na kila mahali, piteni mkategue mitego yote kwa damu ya mwana kondoo. Mitego ya njia ambazo tunapita kwa miguu, njia ambazo tunapita kwa miguu, njia ambazo tunapita kwa miguu, njia ambazo watoto wetu wanapita kwa miguu, njia ambazo wazazi wetu na familia wanapita kwa miguu, njia zote tunategua mitego njiani. Malaika piteni kwenye njia ambazo tumezoea kuzipita. Malaika piteni kwenye njia ambazo tumezoea kuzipita. Malaika piteni kwenye njia, tunategua mitego kwenye njia, mitego kwenye njia, mitego kwenye barabara, njia ya kuendea sokoni, njia ya kufanyia mazoezi. Wako watu ambao mnafanya mazoezi asubuhi au jioni au weekend, mnakimbia kwenye hizo njia, kuna mitego, na itegua hiyo mitego kwa damu ya Yesu. Mitego ya njia za kwenda kwenye kiwanja chako, njia za kwenda kwenye project zako, kwenda kwenye site zako, kwenda kwenye ofisi, kwenda sokoni, njia zozote unazozipita kwa miguu au kwa gari, na tegua hiyo mitego kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rako kanda rabu shanda riabu saka rikikinda rabu shaka riokonda. Mtoto wa Mungu, tegua, tegua mitego, tegua mitego, mitego kwenye chakula, kwenye vinywaji, mitego kwenye chakula, kwenye vinywaji, mitego kwenye vyakula, kwenye vinywaji, mitego. Wako watu ambao mmeshakula vyakula kwenye sherehe, mmeshakula vyakula vya marafiki walioletea ofisini, wameleta chapati, wameleta vitumbua, wameleta mihogo, viazi, wameleta vyakula, pilau, mmekula na tayari mitego imewapata. Ninaitegua kwenye miili yenu. Vinywaji ambavyo mnakunywa, whether ni maji ya kawaida, ni soda, ni vilevi, ni vileo, na tegua hiyo mitego kwa damu ya Yesu Kristo. Mitego ambayo umetegewa sahihi kwenye vyakula, kwenye vinywaji, naitega, naitengua, naitengua mitego, naitengua mitego yote uliotegewa, ikaachilia silaha za adui ndani yako na umeathirika kiafya au unatakiwa kuathirika kiafya. Ninategua hiyo mitego kwa damu ya Yesu. Nategua hiyo mitego kwa damu ya mwana kondoo. Nategua hiyo mitego kwa damu ya mwana kondoo. Rakonda rabashataria konda rabasika. Sasa kwa damu ya mwana kondoo ninaendea e Bwana vyakula, vyakula vinavyopikwa vya jumuiya, vyakula vinavyopikwa kwenye sherehe, vyakula na vinywaji vinavyonywewa, vyakula na vinywaji vinavyopikwa mahali pa makusanyiko, mahali pa ofisi. Kuna mtu anawapikia chakula na kuwaletea, kuna mtu ambaye, kuna mahali mnakwenda kula, nategua kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe unajua vizuri unapokula, wewe unajua vizuri vyakula ulivyokula au ulivyowahi kuletewa. Ninategua kwa damu ya mwana kondoo, ninategua kwa damu ya mwana kondoo, ninategua kwa damu ya mwana kondoo. Rakonda rabashataria konda rabasika. Baba, Baba yangu na Mungu wangu mfalme, mitego ofisini, mitego ofisini, kwenye kiti cha ofisi, kwenye viti vya ofisi. Malaika wa Bwana nawaagiza sasa, nendeni kwenye viti vya ofisi. Kila mtego uliowekwa kwenye kiti, tegua, tegua, pindua, pindua huo mtego, pindua, pindua, back to sender, back to sender, back to sender. Rakonda rabashandaria bosanda rabasika. Tegua, tegua, watoto wa Mungu, pita, pita kwenye ofisi yako, pita kwenye ofisi yako, mitego kwenye meza yako ya ofisi, mitego kwenye kiti chako cha ofisi, mitego mahali ambapo unakaa ofisini, mitego kwenye mahali ambapo unakaa ofisini. Rakonda rabashandaria konda rabasika. Tegua kwa damu ya mwana kondoo, ninategua kwa damu ya mwana kondoo, ninategua mitego kwa damu ya mwana kondoo, ninategua mitego kwa damu ya mwana kondoo, mitego kwenye kiti cha ofisi, mitego kwenye viti vya ofisi, Sumu iliyowekwa ofisini, mitego ya kichawi na ushirikina iliyowekwa ofisini, matamko na maneno yaliyowekwa, maapizo na maagano yaliyowekwa kwenye viti, na yatengua kwa damu ya mwana kondoo, na yatengua kwa damu ya mwana kondoo, na yatengua kwa damu ya mwana kondoo, na yatengua kwa damu ya mwana kondoo. Rakonda rabashataria kondoro bosaka. Mitego kwenye fedha, mitego kwenye fedha, mitego kwenye fedha, mitego kwenye fedha, nategua kwa damu ya mwana kondoo. Kila fedha iliyokuja kwako, kila fedha iliyoletwa kwako, kila fedha iliyopitishwa, kila fedha iliyopitishwa ambayo nyuma yake ina mtego wa kukamatwa wizi, wa kukamatwa uharibifu au ubadhilifu, au imetamkiwa matamko kwamba atakaposhika hii fedha atakutana na 1 2 3. Nategua hiyo mitego kwa damu ya Yesu. Nategua hiyo mitego kwenye fedha kwa damu ya Yesu. Nategua hiyo mitego kwenye fedha kwa damu ya Yesu. Nategua hiyo mitego kwenye fedha kwa damu ya Yesu. Hata kama hiyo fedha imeshaingia kwenye akaunti yako, hata kama hizo fedha zimeshaingia kwenye akaunti zako, hata kama hizo fedha zimeshaingia tayari kwenye mikono yako, umezishika, umezichukua, hata kama hizo fedha tayari ziko kwenye M-Pesa au Tigo Pesa au Airtel Money au Halotel Money, popote ambapo fedha imeingia na imekuja kama mtego, nategua huo uchungu nyuma ya fedha, nategua hiyo mauti nyuma ya fedha, nategua huo mtego wa mauti, huo mtego wa kifo nyuma ya fedha, nategua kwa damu ya mwana kondoo, nategua kwa damu ya mwana kondoo. Kila fedha uliopewa na rafiki, kila fedha iliyotengenezwa kama mtego hapo ofisini, mmeandikisha na mmesaini na mnakwenda kuchukua hiyo fedha au mmekwisha kuichukua, ninategua kwa damu ya mwana kondoo. Wewe mfanyabiashara ambaye kuna watu wameleta mtego wa fedha, kuna watu wameleta mtego wa fedha ili kununua bidhaa kwako, lakini nyuma yake kuna matamko, nyuma yake kuna vitu, nyuma yake kuna roho, kuna roho ya kupigwa stroke, kuna roho ya kuumizwa na kuuawa, kuna roho ya kufilisiwa biashara yako. Ninategua kwa damu ya mwana kondoo, ninategua kwa damu ya mwana kondoo. Tegua mtoto wa Mungu, tegua, usilale, amka, amka usilale, amka usilale mtoto wa Mungu. Huo usingizi unaokupata ni usingizi wa kuzimu, ni mtego wa usingizi ili usiombe haya maombi. Tegua kwa damu ya mwana kondoo. Karobosayandaraboshata mandarabosakariokondarabashata. Mitego kwenye documents, mitego kwenye documents za mafaili kwenye kompyuta, mafaili kwenye kompyuta, mafaili kwenye mfumo, kwenye mfumo, kwenye mifumo, kwenye mifumo ya kiutendaji, kwenye mifumo ya kiutendaji, mitego kwenye document zinazokuja kwako, unatakiwa kuapprove au kupitisha. Mitego imewekwa hapo. Roho Mtakatifu akufunue macho uone wazi wazi mtego wa hayo maandishi, uone wazi wazi, maana ukisha sign umeingia kwenye mitego yao, umeingia kwenye mitego yao. Kwa damu ya Yesu Kristo nategua hiyo mitego kwenye document. Kwa damu ya mwana kondoo nategua hiyo mitego kwenye document. Kwa damu ya mwana kondoo. Rakonda rabashata riakonda rabasika rakobosoyonda rabashata. Mitego hospitalini, kwenye hospitali unazoziamini, kwa madaktari unaoamini, au mahali ambapo umesema ngoja nikafanya vipimo, umewekewa mtego utakao kuonyesha aina ya ugonjwa ambao sio ugonjwa wako, ili unywe dawa zikuaffect, ili uchome sindano ikumalize, kama Mungu aishivyo. Kila mtego hospitalini na kila mtego hospitalini, kila mtego kwenye hospitalini, kila mtego kwenye mikono ya daktari, mtego kwenye ufahamu wa daktari na fikra za daktari, hata akakushauri tofauti na inavyotakiwa. Mitego karoboshandarabusaka, mitego kwenye matibabu, sindano unazochomwa ili zikuletee ulemavu, ili zikuletee mateso, ili zilete shida kwenye figo zako, kwenye ini lako lishindwe kuchuja hiyo sumu. Ninaiachilia damu ya mwana kondoo, ninaiachilia damu ya mwana kondoo. Hautaingia kwenye hiyo hospitali, na hata ukipewa huo ushauri hautaufuata, na hata huyo daktari hautakutana naye. Kama Mungu aishivyo. Matibabu, mitego kwenye matibabu, mitego kwenye matibabu, mitego kwenye matibabu. Rikakondarabushandarabusaka mandarabushakariokondarabasika. Check up utakazokwenda kufanya, check up utakazokwenda kufanya au ambazo umekwisha kufanya, madawa uliopewa mkononi, damu ya Yesu nategua, nategua mtego kwa damu ya Yesu, nategua huo mtego kwa damu ya Yesu, nategua huo mtego kwa damu ya Yesu, nategua huo mtego kwa damu ya Yesu.
Nategua huo mtego kwa damu ya mwana kondoo. Rikondarabushatarabasayandarabushaka karondorobusha kandariabusia kandiriabushata. Kama Mungu aishivyo, nategua huo mtego kwa damu ya mwana kondoo. Mtego kwenye hospitali, mtego kwenye matibabu, mtego kwenye dawa, mtego kwenye fikra za madaktari, mtego kwenye vifaa au vipimo. Kipimo cha presha kionyeshe una presha ya juu, kumbe ni ya chini, na unakunywa dawa za kupandisha presha, za kushusha presha, kumbe ndio unajimaliza. Nategua kwa damu ya mwana kondoo, nategua kwa damu ya mwana kondoo, nategua kwa damu ya mwana kondoo. Riko kondarabashatario kondarabasika karondarabusha kondarabasaka. Hawajapima vizuri, hawajapima vizuri, hawatapima vizuri, hawatapima vizuri. Nategua hicho kitendawili, nategua kwa damu ya mwana kondoo, nategua kwa damu ya mwana kondoo, nategua kwa damu ya mwana kondoo. Hata wewe ambaye tayari madhara yamekupata, hata wewe ambaye madhara yameshakupata, taarifa unazipata isivyo sivyo afya yako ilivyo. Nategua kwa damu ya mwana kondoo, nategua kwa damu ya mwana kondoo, nategua kwa damu ya mwana kondoo. Karobosha ndarabusaka, mitego kwenye kinywa chako, mitego kwenye kichwa chako, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Naachilia kala moto wa Roho Mtakatifu kwenye kinywa chako, naachilia kala moto wa Roho Mtakatifu kwenye kinywa chako. Hautajikwaa katika kunena kwako, hautajikwaa katika maneno yako. Utakapoitwa mabarazani, Roho Mtakatifu atakusaidia namna ya kusema. Mahali ambapo unatakiwa kusema utasema, mahali ambapo hutakiwi kusema hautasema. Na maneno yatakayotoka kwenye kinywa chako, ikiwa kuna maneno tayari yametegwa ili yatoke kwenye kinywa chako, yanayoanzia kwenye moyo wako, hayo maneno yametegwa ili ya kuharibu moyo, damu ya Yesu Kristo ikategue, damu ya Yesu Kristo ikategue, damu ya mwana kondoo ikategue, damu ya Yesu Kristo ikategue, damu ya mwana kondoo ikategue, damu ya Yesu Kristo ikategue, damu ya mwana kondoo ikategue. Kama Mungu aishivyo kwa damu ya Yesu, kama Mungu aishivyo kwa damu ya mwana kondoo, kama Mungu aishivyo kwa damu ya mwana kondoo, nategua maneno ambayo tayari yamenenwa na kuna mahali yamepelekwa. Watesi wako wamepeleka hayo maneno mbele ya viongozi wako, kuna mahali hayo maneno yameenda na yanajadiliwa sasa. Ninabatilisha majadiliano hayo, nabatilisha vikao hivyo kwa damu ya mwana kondoo. Mitego iliyotegwa kwenye maneno, nabatilisha hayo maneno ambayo uliyatamka, hata kama ndivyo ulivyotamka, kwa kuwa tumeomba toba na Mungu amesamehe, ndivyo itakavyokuwa, hayatakuwa na kibali hayo maneno. Isaya 7:7, neno hili halitakuwa wala halitasimama, ndivyo ilivyo, haitakuwa wala havitasimama. Maneno haya hayatakuwa wala hayatasimama, maneno haya hayatakuwa wala hayatasimama. Katika damu ya mwana kondoo nategua, katika damu ya mwana kondoo nategua, katika damu ya mwana kondoo nategua, katika damu ya mwana kondoo nategua kila maneno ambayo umetegwa kwayo. Mtu ametegwa kwa maneno ya kinywa chake, na maneno yako yaliyotegwa katika kinywa chako ninayategua kwa damu ya mwana kondoo. Ribosayandarabushaka. Mtoto wa Mungu omba, mtoto wa Mungu omba, amka uombe. Najua unasinzia, amka uombe. We unayesinzia, amka uombe. Ikiwa unaomba pamoja nami na unasikilia kuishikilia point, hata kama nimeshaipita, unasikia kuendelea kuishikilia, basi ishikilie hiyo. Inawezekana hapo ndipo penye mtego. Sio wote tumetegwa katika vyote. Kuna watu wametegwa baadhi ya maeneo, wengine wametegwa eneo moja zaidi ya moja, lakini kila mahali pitisha, pitisha, tegua, tegua tu mtego, tegua mtego, tegua mtego. Wafanyakazi wako ofisini unaowategemea, wafanyakazi wako ofisini ambao ni marafiki zako, au ni watendakazi pamoja na wewe ofisini, au ni watu umewaajiri, au ni watu ambao wako chini yako wanaripoti kwako, au bosi wako, kwa maneno, kwa fedha, kwa documents, kwa viti, kwa namna, kwa bidhaa, tegua kwa takoposokontakapasayanda rakokondorobosayanda rabosaka. Ninategua hiyo mitego kwa damu ya Yesu. Mitego iliyotegwa kwenye mavazi, mitego iliyotegwa kwenye mavazi, mitego iliyotegwa kwenye mavazi, kwenye mavazi, kwenye mavazi, mavazi kupitia fundi ambaye unashona kwake, mavazi kupitia watu maduka ambayo unanunua, mavazi kupitia maduka ambayo unanunua, viatu na soksi zako vimenenewa na kutamkiwa. Ninategua hiyo mitego, kila mtego uliowekwa kwenye mavazi yako, kila mitego iliyowekwa kwenye mavazi yako, ninaitegua kwa damu ya mwana kondoo, ninaitegua kwa damu ya mwana kondoo, ninaitegua kwa damu ya mwana kondoo. Na vipodozi unavyotumia, mafuta unayotumia, lotion unayotumia, deodorant unayotumia, sabuni unayotumia, Deodorant, perfume unayotumia, kila aina ya vazi au vipodozi, mawigi au mawivi unayoyatumia, nategua mitego na yatakasa na kuyaweka wakfu kwa matumizi yako kwa damu ya mwana kondoo. Nategua kwa damu ya mwana kondoo, nategua kwa damu ya mwana kondoo, nimetegua kwa damu ya mwana kondoo, nimetegua. Endelea kutegua, tegua, tegua mitego kwenye mavazi, mitego kwenye mavazi kuanzia kichwani mpaka mguuni, mitego kwenye mavazi kuanzia kichwani mpaka mguuni. Nategua kwa damu ya mwana kondoo, nategua kwa damu ya mwana kondoo, nategua kwa damu ya mwana kondoo. Rako konda rabushata, mitego iliyowekwa kwenye malango ya kuingia na kutoka, malango ya kuingia na kutoka, mitego iliyowekwa kwenye malango ya kuingia na kutoka, mitego iliyowekwa kwenye mlango wa kuingia ofisini, mlango wa kuingia kazini, mlango wa kuingia kwenye biashara, mlango ambao ni wa kutoka nyumbani kwako, kwenye geti lako, milango ambayo umeingia kwenye nyumba mbalimbali za marafiki au ndugu, milango yoyote na mitego iliyowekwa ya maneno, ya matamko, ya uchawi, ya ushirikina, ya hirizi, nategua kwa damu ya mwana kondoo, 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 nategua kwa damu ya mwana kondoo. Rakonda raboshata riakanda rabosaka, kwa ajili ya wale waimbaji, kwa ajili ya waombaji, kwa ajili ya watumishi, wahubiri, wachungaji, maaskofu na viongozi wengine na kila mmoja, lakini pia kwa ajili ya watu wote ambao mnatumia maiki au mnasimama kuongea kwenye majukwaa, mitego iliyowekwa hapo kwenye majukwaa, kuanzia kwenye maiki, mahali mnaposimama, nategua hiyo mitego kwa damu ya Yesu, nategua hiyo mitego kwa damu ya Yesu, nategua hiyo mitego kwa damu ya Yesu. Mtego uliowekwa kwenye maiki, mtego uliowekwa kwenye pulpit ya kusimamia, mtego uliowekwa mahali ambapo unatakiwa usimame, ninategua hiyo mitego, ninategua hiyo mitego, ninategua hiyo mitego. Roho Mtakatifu ananisemesha, kama wewe una bosi wako ofisini, hata kama ni waziri, hata kama ni kiongozi mkubwa, ni mkurugenzi, ni katibu mkuu, ni kiongozi yoyote ambaye ni kiongozi wako, mtumie haya maombi sahihi, mtumie haya maombi kwa sababu kuna mitego. Kumbuka tulichokisoma katika Isaya 5:50, jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Mitego inategwa kwa viongozi pia wakubwa. Mtumie hii linki sahihi. Kuna kitu Mungu anakwenda kumsaidia sasa. Mitego kwenye malango ya kuingia na kutoka, mitego kwenye maeneo ambayo watasimama na kuongea na kuhutubia, au kwa wale wanaohubiri, au kwa wale wanaoimba kuimba, au kwa wanaotangaza kutangaza. Nategua hiyo mitego, nategua hiyo mitego kwa damu ya mwana kondoo, nategua hiyo mitego kwa damu ya mwana kondoo, nategua hiyo mitego kwa damu ya mwana kondoo. Rako kanda rabu shata rio konda rabu saka manda rabu shaka rio konda rabasaka. Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Kwenye uchumi, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, nikuone wewe, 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 wewe.
Ndio, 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 tumuone Mungu. Ndio,
Rebo sikikiki. Yesu, Yesu, unaweza inua mikono yako, mwambie, inua kama ishara ya kusarenda, mwambie niko hapa, nataka nikuone wewe mwenye nguvu, wewe mwenye nguvu, wewe mwenye nguvu, wewe mwenye nguvu, shujaa wa vita, shujaa wa vita, shujaa wa vita, hakimu wa haki, hakimu wa haki, hakimu wa haki, hakimu wa haki.
ndio Bwana, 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 ndio Bwana. Rakonda raboshaka rikakonda raboshata. Nipiganie hii vita, nipiganie hii vita, nipiganie hii vita Bwana. Hiyo mitego iliyowekwa, rakokonda raboshata rikakonda rabasayandoroboshaka.
Shuka, shuka tukuone, shuka tukuone, shuka tukuone, shuka tukuone.
Shuka tutete, shuka tutete, shuka tutete, shuka tutete.
Rebo seketere.
Rako konda rabo shanda rabo saka, rako kondo robo shanda rabo saka, rika kando robo shanda rabo saka, rako konda rabasha manda rabo saka, rio konda rabo shaka.
Hey, hey, hey.
Nenda mtu wa Mungu, pangua watu wanaoletwa kwako kama mtego, pangua wanaokuja kwa sura ya urafiki, wamekuja kwako kwa sura nzuri. Biblia inasema ya kwamba wamekuja kwako, adui zako watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Lakini kuna wengine wanakuja kama kondoo, lakini wamejivika ndani ni mbwa mwitu. Watengue na wao, wapangue na wao. Pangua wasichana, wanawake, pangua wanaume, vijana, pangua watu wanaoletwa kwako. Wanakuja kama vile kukupa ushauri, lakini ushauri wao ni wa kuleta mateso. Ushauri wao Na kuleta mateso. Wengine wamebeba magonjwa, wengine wamebeba maroho, wapangue, wapangue, nami nawapangua kwa ajili yako, na malaika wa Bwana akawapangue kabla hawajakukaribia, wapanguliwe kabla hawajakukaribia, wapanguliwe kabla hawajakukaribia, wapanguliwe. Na wale ambao tayari wameshakufuata, tayari wameshatengeneza ushirika na wewe, naweka roho ya mafarakano kati yenu, hamtarudiana tena, hamtapatana tena. Watu waorobosa yandarabasa kandorobosho kontarabasaya mandarabosa kario kondoroboshata mandarabosa kario kondaraboshata. Kwa damu ya Yesu na watengua, kwa damu ya Yesu na watengua, kwa damu ya Yesu na watengua, kwa damu ya Yesu natengua mitego yao, kwa damu ya Yesu natengua mitego yao. Ninawasambaratisha, ninawasambaratisha mbele yangu, nawasambaratisha mbele yako, nawasambaratisha mbele yetu, nawasambaratisha mbele zako, nawasambaratisha hao wanaokuja kwa sura ya urafiki, hao wanaokuja kwa sura ya urafiki, wamebeba mitego, wamekuja kama mitego, wamekuja wawe tanzi kwa ajili yako. Na wategua kwa damu ya Yesu, na wategua kwa damu ya mwana kondoo, na wategua kwa damu ya Yesu, na wategua kwa damu ya mwana kondoo, na wategua kwa damu ya Yesu, na wategua kwa damu ya mwana kondoo. Rakokonda rabashata, rakokonda rabasika, karomonda rabashata, rikokondorobosa kariokonda rabashata, mandarabosa kariokonda raboshata. Watu kama mitego, watu kama mitego. Imeandikwa, adui zangu waliponikaribia wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka. Na ndivyo ambavyo hao maadui sasa wanajikwaa wanaanguka, wanajikwaa wanaanguka, wanaokukaribia wanajikwaa wanaanguka. Watajikwaa kwa vinywa vyao, watajikwaa miguu yao, watajikwaa katika kusema kwao. Utawatambua na kuwajua wazi wazi, watawekwa peupe wazi wazi, na wala hautaingia kwenye mitego yao, na wala hautaingia kwenye mitego yao. Watawekwa wazi wazi, na wale ambao tayari wameingia kwako watafunuliwa wazi wazi, hawatakukaribia tena, wataondoshwa kwako, hawatasimama kwako. Maadui waliowekwa karobosha ndarabasaka. Wengine ni wateja katika biashara, wengine ni wateja katika biashara, wanaletwa ili waje wakuletee mitego katika biashara yako, ili wakuvuruge katika biashara yako. Wengine wanakuja kama wapenzi, wanakuja kwa ajili ya uasherati na zinaa, ili waje walete magonjwa na madhaifu kwako. Wamesambaratishwa kwa rehema na neema za Mungu. Kwa damu ya Yesu wanasambaratishwa, kwa damu ya mwana kondoo wanasambaratishwa. Watu wote waliobeba roho mbaya, watu wote waliobeba roho ya mauti na uharibifu wanasambaratishwa, wanasambaratishwa, wanasambaratishwa kwako, wanasambaratishwa kwako. Hautawaona tena, hautawaona tena. Watu wote waliokusanyana kwako wataanguka mbele yako, wataanguka mbele yako, wataanguka mbele yako. Kama Mungu aishivyo wanaanguka mbele yako, kama Mungu aishivyo wameangushwa mbele yako. Karobosayandaraboshata. Waliojipanga kukunenea mabaya, waliojipanga kuraise mambo, kutamka vitu vigumu, waliojipanga kuraise mambo, kutamka mambo mabaya, kupeleka ripoti za uongo, hao wataanguka na kujikwaa, hao hawatafanikiwa, hao hawatafanikiwa. Rekekendereboshandarabusata. Hawatafanikiwa katika nia zao za uovu, hawatafanikiwa katika nia zao za uovu. Kama Mungu aishivyo hawatafanikiwa. Kama Mungu aishivyo hawatafanikiwa. Rakokondarabushatarabusaya mandarabushakariokondarabassata. Tunategua mitego yao, tunategua mitego yao, tunategua mitego yao, tunategua mitego yao, tunategua mitego yao. Ninategua mitego yao, ninategua mitego yao, ninategua mitego yao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karobosayandarabushaka. Hata kama wanakuja na nguvu za kichawi, hata kama wanakuja na mapepo, hata kama wanakuja na majini, hayatafanikiwa. Yanapigwa kwa moto, yanapigwa na malaika wa jeshi la mbinguni, malaika Mikaeli na majeshi yako. Wao watu wapigwe, hao watu wapigwe. Hata kama wamebeba roho mbaya watapigwa, hata kama wamebeba roho mbaya watapigwa. Wanapigwa sahi, wanapigwa sahi, wanapigwa haraka, wataanguka kwako. Watu waliotumwa waje kwenye ofisi yako, watu waliotumwa waje kwenye biashara yako, watu waliotumwa waje nyumbani kwako, watu waliotumwa kwenye kutengeneza uchonganishi kwa mwenzi wako, watu waliotumwa kwenda kuharibu maisha ya watoto wako, watapigwa, watapigwa nimesema, watapigwa nimesema, wataharibiwa nimesema, watapigwa nimesema, wataharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Rabosakanda raboshatariokonda rabosaka. Waliobeba mauti kwenye mikono yao, waliobeba mauti kwenye mikono yao, waliobeba mauti kwenye vinywa vyao, waliobeba mauti kwenye vinywa vyao, watapigwa na kuanguka mbele yako, watapigwa na kuanguka mbele yako. Rikokondorobo shandarabosaka mandarabosaka kiriondorobo Shata, kamba za kiroho, kamba za mikatale zilizowekwa kwako, kamba za kuzimu na mauti zilizowekwa kama mitego na mashimo. Ndio waliochimba mashimo watatumbukia wenyewe kwenye hayo mashimo. Kila shimo uliotegewa utaruka hilo shimo. Nguvu ya Mungu iwe juu yako, uweze kuruka na kupaa juu ya hilo shimo. Mtu wa Mungu usilale, amka. Mtu wa Mungu usilale, omba. Usilale, omba. Usipoteze, omba. Usianze kuchat, usianze kuangalia mambo mengine, omba. Simama uombe, shambulia, shambulia, kata hizo kamba, kata hizo kamba, kamba za mikatale, kamba za kuzimu na mauti, kamba za kuzimu na mauti, karobo shandarabosaka, kamba za kuzimu na mauti zilizokaa kama mitego, zilizokaa kama mitego, ninazikata kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninazikata kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninazikata kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninazikata kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kila kamba iliyofungwa kwako, kila kamba iliyotegwa kwako, tanzi zilizotegwa, vitanzi vilivyotegwa, na vikata, na vikata, na vitegua, na vitegua, na vitegua, mashimo na yafukia, mashimo na yafukia, mashimo na yafukia, na yale ambayo bado hayajafukiwa vya kutosha, basi utaruka juu yake, hayatakupata. Watatumbukia walioyachimba, watatumbukia walioyachimba. Nasema watatumbukia walioyachimba. Kama Mungu aishivyo, kila shimo tulilowekewa na kamba tulizotegewa vitawanasa wao, vitawanasa wao. Nasema vitawanasa wao, nasema vitawanasa wao, kama Mungu aishivyo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rakonda raboshaka. Mtu wa Mungu omba, mtu wa Mungu omba, mtu wa Mungu omba. Mtu wa Mungu omba, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu. Omba, omba, tegua, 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 ndiyo, tegua kama Mungu aishivyo. Tunategua kama Mungu aishivyo, tunategua kama Mungu aishivyo. Rako konda rabu sataria konda rabu shata manda rabu sakario kondo robo shata. Asante Bwana Yesu kwa rehema zako na huruma zako. Sasa tunakwenda kumalizia eneo la ndoto, mitego iliyowekwa kwenye mlango wa ndoto, mitego iliyowekwa kwenye mlango wa ndoto, mitego iliyowekwa kwenye mlango wa ndoto, ninaitegua saa hii. Mitego iliyowekwa kwenye mlango wa ndoto, picha za watu waliokufa zinazokuja kwenye mlango wa ndoto, picha za watu waliokufa zinazokuja kwenye mlango wa ndoto, kumbe wamebeba mauti, kumbe wamebeba uharibifu, kumbe wamebeba mateso. Nategua kwa damu ya Yesu mitego inayokuja kwenye ndoto kwa ajili ya kuwaza kwako, mitego inayokuja kwenye ndoto kwa ajili ya kufikiri kwako, mitego iliyoletwa kwenye ndoto, wanyama waliokuja kwenye ndoto, wadudu waliokuja kwenye ndoto, nyoka waliokuja kwenye ndoto, wanyama waliokuja kwenye ndoto, picha yoyote ya kaburi au jeneza iliyokuja kwenye ndoto au ya shimo, nategua kwa damu ya Yesu, naitegua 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 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru. Sasa kwa dakika mbili, back to sender, back to sender, back to sender. Rudisha kwa waliotuma, rudisha kwa waliotuma. Kwa dakika chache, rudisha kwa waliotuma. Tunarudisha sasa kila mtego ambao wametutegea, kuanzia mtego namba 1 mpaka mtego wa mwisho, tunarudisha kwa waliotuma. Narudisha kwa waliotuma. Mitego waliotutegea sisi tunairudisha kwa waliotuma, tunaidivert na kuipeleka kwa waliotuma. Malaika wa Bwana, peleka kwa waliotutumia mitego, peleka kwa waliotutumia mitego. Sasa rudisha, rudisha, back to sender. Usione huruma, usiombe maombi yako ya kilokole ya kusema na waonea huruma. Achana na hiyo habari ya kusema kwamba oh, sijui maadui zangu waishi muda mrefu ili nitakapofanikiwa waweze kujionea wenyewe. Wewe unaweza usifikie hicho kiwango cha kufanikiwa na wakawa wamekumaliza. Peleka, peleka silaha, peleka silaha, peleka silaha walizozirusha kwako, peleka, peleka silaha, peleka mitego hiyo, peleka kwao, peleka kwao, ikawapate wao, ikawapate wao, ikawapate wao, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana Yesu, jilipizie kisasi Baba yangu, jilipizie kisasi Mungu wangu, jilipizie kisasi juu ya taifa hilo, jilipizie kisasi juu ya watu hawa, jilipizie kisasi Mungu juu ya watu hawa, jilipizie kisasi juu ya watu hawa, jilipizie kisasi juu ya watu hawa Mungu, jilipizie kisasi juu ya watu hawa, jilipizie kisasi Mungu, kila aliyetunyanyukia kinyume na maisha yetu, aliyetunyanyukia kinyume na familia, aliyetunyanyukia kinyume na afya, aliyetunyanyukia kinyume na maisha yetu, aliyetunyanyukia kinyume na ndoa, kinyume na familia, kinyume na ofisi, kinyume na biashara, hicho kisasi cha Bwana kikawe juu yake, kisasi cha Bwana kikawe juu yake, katika jina kuu lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na washindi wote tuseme amen. Asante Mungu kwa kunitetea. Andika hapo amina, asante Mungu kwa kunitetea. Andika hapo asante Mungu kwa kunitetea. Andika hapo asante Mungu kwa kunitetea. Asante Mungu kwa kunitetea. Asante Mungu kwa kunitetea. Andika hapo asante Mungu kwa kunitetea. It is well with my soul. Na mtu wa Mungu, kama umeungana nami tangu mwanzoni, au inawezekana haujawa na mimi, umeingia hapo katikati, vyovyote vile, naomba sasa ni muda mzuri wa kusimamisha sadaka. Simamisha sadaka itakayokuwa ukumbusho kwa ajili ya ombi hili kubwa la kutegua mitego ya adui. Simamisha sadaka itakayokuwa, simamisha sadaka itakayokuwa, simamisha sadaka itakayokuwa ukumbusho, itakayokuwa ukumbusho, itakayokuwa ukumbusho. Mungu akamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika kuwa ukumbusho. Kwa hiyo mtego wowote ambao shetani amekuwekea, sadaka hii unayoinyanyua, hata kama hatujatamka hapa mitego mingine, najua kuna mitego ya madeni, watu wamewekewa mtego ukakope tu ushindwe kulipa, nyumba iuzwe, ukakope tu ushindwe kulipa, uanze fedha zako zianze kuchukuliwa au uanze kufilisiwa. Haitatokea kwako kama Mungu aishivyo. Na saa hii watu wa Mungu, simamisha sadaka yako ya upendo ikawe ni ukumbusho mbele za Mungu. Na mimi ninakutakia baraka za Bwana katika nchi ya walio hai. Nenda ukasimame na ukachukue tahadhari, macho yako yakatiwe nuru na ukaone mitego yote ya adui, na hata usipoiona ukaitegue. Miguu yako ikawe ni vitegua mitego, miguu yako ikawe vitegua mitego, kinywa chako ikawe ni mitegua mitego, hekima ya Mungu ikajae ndani yako, akili nyingi zikaingia ndani yako, ili uweze kutegua mitego ya shetani. Kama Mungu aishivyo, hivi ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na watu wote tuseme amen. Mungu, pokea sadaka yangu ikawe ni alama. Andika, Mungu pokea sadaka yangu ikawe ni ukumbusho, ikawe ni ukumbusho juu ya mitego yote inayokuja kwangu. Andika, Mungu pokea sadaka yangu ikawe ni ukumbusho juu ya mitego yote inayokuja kwangu. Mungu pokea sadaka yangu ikawe ni ukumbusho juu ya mitego yote inayokuja kwangu. Na kama umeandika hivyo, mtoto wa Mungu, basi toa sadaka yako kwenye namba za simu ambazo zimepita, zimewekwa hapo. Hauna fedha ya kutosha kwenye simu, nenda kwenye akaunti yako. Tuna akaunti ya benki ya CRDB hapo, naomba uweke sadaka yako kwenye akaunti. Usifanye mchezo. Hili ni ombi ambalo Mungu amenisemesha, it is an emergency prayer, na libebe kama lilivyo, mtolee Mungu sadaka na utamuona Mungu akikutetea. Maisha yamekuwa mabaya, watu wamekuwa waovu, watu wamekuwa wabaya, kama tulivyosoma kwenye hili neno ambalo tumelisoma Yeremia 5 mstari wa 26. Nataka nikuambie, jitetee kwa maombi, jitetee, weka sadaka mbele za Mungu ikawe ukumbusho. Na mimi ninakutakia baraka za Mungu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Tena Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Ufunikwe na utukufu wa Mungu, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amina. Alamsiki, na Mungu awabariki. Basi kama nilivyosema, mtoto wa Mungu, nimekuwa kwenye maombi ya faragha na ninaendelea nayo, na ninarudi sasa chimbo baada ya kuomba na wewe sahihi. Ninakushukuru sana. Tukutane Jumatatu live jijini Dodoma pale Safina House katika maombi yetu ya mwezi ya kumaliza mwezi wa tano. Ni juma la mwisho la mwezi wa tano, lakini pia tutakuwa na maombi mwezi wote wa sita maalum kwa ajili ya kukamata nusu ya mwisho, mwezi wa mwisho wa nusu ya mwaka. Mungu wangu akubariki sana. Zingatia ratiba hizo zote. Karibu asubuhi saa 11 kwa ajili ya kipindi cha watoto alfajiri hapa hapa ESTV. Mungu wangu na akubariki na akutetee. Amen. It is well with my soul. Karibu tuimbe wimbo huu na Mwalimu Godian.
Nionapo amani kama shwari, Ni salama.
Salama.
Roho. Tangaza ni salama. Ndio, ndio. Hata kama shetani anakutesa, mwambie bado ni salama. Yes. Yes. Ndio. Adui zako wanapodhani wamekushinda, tangaza ni salama. Wanaweza kawa wanakushinda wewe, lakini Mungu wako uliye naye hawezi kumshinda. Ndio, ndio, ndio. Tunaweza kuyaimba haya maneno kwa pamoja, ingawa shetani, ingawa